Kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yamekuwa ni matokeo mazuri sana kwa upande wetu. Tulikuja hapa kwa ajili ya kupata matokeo ambayo yangeturahisishia kazi katika mechi ya marudiano. Hiki ambacho tumekipata ni kikubwa sana, kinakwenda kutufanyia kazi yetu ya mechi ya marudiano kuwa nyepesi. Of course tunafahamu katika mpira maajabu yapo na duniani maajabu hayajaisha, lakini maajabu ya De Agosto kutufunga mabao 3-0 kwa Benjamin Mkapa ni kitu ambacho kinafikirika sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa ni ngumu, kila mshabiki ameona De Agosto sio wepesi kihivyo. Kipindi cha pili mmeona namna ambavyo walitupelekea pumzi ya moto, lakini umakini wa wachezaji wetu, uhodari wa wachezaji wetu wakaweza kusustain na kuaccommodate mashambulizi yote na hatimaye counter attack imeweza kutokoa. Kwa mimi niseme sio kwamba tumepata matokeo ambayo tumestahili, lakini sisi kama Simba nasema kwamba hatujamaliza bado, tuna kazi kubwa kwenda kufanya Oktoba 16 kuhakikisha kwamba hawapindui matokeo na tukatolewa kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Kwa jukumu letu ni kwenda kumaliza kazi Benjamin Mkapa Oktoba 16.
Tunaenda kwa kampeni ipi? Ni kampeni hii hii ama kampeni mpya?
Kampeni ya sasa hivi hatujamaliza. Tutamaliza baada ya dakika 90 za Benjamin Mkapa.
Taifa limepata furaha ile ambayo ilikuwa inahitaji baada ya matokeo ya jana, timu mbili kupoteza.
Ya, ni kweli jana taifa lilifedheheshwa, matokeo ya timu zetu mbili za mwanzo zimefanya vibaya. Sasa ilikuwa ni muhimu Simba kushinda hii leo ili mradi isionekane Tanzania wote ni vichwa vya mwenda wazimu, isionekane Tanzania wote ni hohe hahe. Ilikuwa ni lazima kushinda sisi hii leo ili kuiaminisha dunia kwamba Tanzania wapo watu wenye ubora, wapo watu wenye afadhali. Kwa hiyo ushindi wa leo ni furaha kwa Tanzania, ni furaha kwa kila Mtanzania na mpira wa nchi umeshinda.
Unawaambia nini sasa wana Simba, tukiwa tumebakiza wiki moja kuelekea tarehe 16 ama siku chache kuelekea tarehe 16?
Wanasimba timu yao inarejea hii leo usiku kurejea Dar es Salaam na moja kwa moja tutaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huu. Mimi niwaambie wanasimba kwamba shughuli bado haijaisha. Tukutane tarehe 16 kwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa tunakwenda kumaliza shughuli, tunaingia group stage. Hii hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa Tanzania tumeumbiwa Simba Sports Club.